Oi, ni akuaje, mambo vipi? I hope you good. Hii hapa ni East Africa TV ambayo unaitazama sasa hivi kupitia screen yako, na leo tuna collab kati ya Shneda pamoja na Rose Ndauka na dudu lake jipya inaitwa Iringa Boy. I hope umeshalisikiliza, kama unamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii ushakutana na hiyo update anayoelezea ngoma yake. Rose Ndauka, hongera sana, naona movement zinakuwa kubwa sana kwenye muziki wako.
Asante sana, nashukuru.
Unashukuru eh?
Yeah.
Wakati unaanza comment zilikuwa nyingi, sasa hivi unazionaje? Zimepungua au unaachana nazo?
Zimepungua, nyingine zinaachana nazo, kwa hiyo hivyo maisha yanaendelea.
Oh, unaenda vizuri.
Asante sana.
Yeah. Nipe idea ya kufanya kazi na Gaza ilikuwaje?
Idea ya kufanya kazi na Gaza kwa sababu kwanza nishawahi kumsikia kwenye ngoma ambayo ameshawahi kufanya na Madi, na ni ngoma ambayo nilikuwa naikubali sana. Kwa hiyo wakati kuna siku tulikuwa tumekaa house party hivi, kuna mtu akamtaja Gaza, nikasema oh yes, nataka kumuona the guy niweze kufanya naye kazi.
Naye kazi.
Yeah, so from there mimi na Gaza tukakutana, tukawa tunafanya vitu tofauti tofauti mpaka leo tuko pamoja. Yes.
Mistari alikuandikia uliandika mwenyewe?
Kuna baadhi ananiandikia, kuna mingine ambayo anaandika, yani ananirekebishia ambapo nakosea.
Na umesema.
Yeah.
Sasa kwa siku nilipiga story na producer wako Swabri bwana. Hii ni exclusive kabisa, akasema Rose Ndauka na project kubwa sana Harmonize. Tusanue kuhusiana iliko vipi?
Yeah, kwa hilo siwezi kuliongelea.
Kwa nini sasa?
Siwezi kuongea kuhusu hilo.
Mipango imekaaje lakini?
Siwezi kuongea chochote kuhusu hilo.
Mipango ipo haipo?
Tuongee kitu kingine.
Okay, unamzungumzaje Harmonize kama msanii lakini?
Anafanya vizuri.
Okay.
Yes.
Sasa nimeona juzi ulikuwa hospitali wakati unasherehekea birthday yako, niambie uli experience nini na kwa nini uliamua kufanya kwa njia ile?
Niliamua kwenda kutembelea wanawake wanaotarajia kujifungua na ambao tayari wameshajifungua, kwa sababu na mimi pia ni mama tayari nimesha experience kwenda kujifungua karibia mara mbili. Kwa hiyo najua changamoto ambazo tunapitia, najua mahitaji ambayo tunatakiwa kuwa nayo. Kwa hiyo siku ya tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka huu nikaona nisherehekee birthday yangu tofauti kidogo, kupeleka baadhi ya mahitaji au kwa akina mama waliojifungua na wanaotarajia kwenda kujifungua.
Oh.
Yeah.
Na nimesikia pia kwenye Party Bongo miaka 5 bwana Afifa na kufuatilia, ulikuwa unampiga benchi, ulikuwa haukuwa tayari kuwa naye. Hebu tueleze miaka 5 hiyo, kipi ambacho kilisubirisha zaidi muda mrefu miaka 5 unamsumbua bwana Afifa?
Kilichotusubirisha zaidi kwa sababu yeye alienda kusoma. Yes, baada ya kwenda kusoma Malaysia, kwa hiyo kidogo tukawa tuko mbali. Kwa hiyo kwa wakati ule na yeye alikuwa yuko focused na shule. Kwa hiyo tukawa tunaongea hiyo mipango yote ambayo inaendelea sasa hivi, tulikuwa tunaongea, sometimes kibinadamu tunagombana na ni na block, sometimes na unblock. Yeah, hivyo ndio maana miaka 5 ikafika.
Miaka 5 ni mingi.
Yeah. Sio mingi sana kiubinadamu, kama kweli wewe mtu unamhitaji mtu fulani na una nia kweli, sio mingi.
Au ulikuwa unampima kuhusiana na uvumilivu wake labda?
Na pia nilikuwa naangalia kama kweli ananipenda au anaongea tu, maana kuna baadhi ya watu wanaongea kwamba nakupenda, baada ya mwaka anasahau hata kama alikwambia amekupenda.
Yeah. Huwa unashikiana simu?
Mimi na mume wangu? Yes.
Watu wanaona kama tatizo sana kwenye swala mkiwa kwenye ndoa na mahusiano kushikiana simu. Hebu wape neno lote kuhusiana na hili kwanza.
Inawezekana ikawa tatizo kulingana na watu wenyewe, lakini kwetu sisi sio tatizo.
Kitu gani kipendi kwenye simu yako?
Kitu gani sikipendi? Napenda kila kitu kwenye simu yangu.
Juzi juzi mitandao ilisumbua sana. I hope ile hii shida nayo ilikupata dunia nzima kiujumla.
Yes.
Sijui uliichukuliaje kwa upande wako, afu star una ngoma yako unataka uipromo mitandaoni, kwa upande wako ilikuwaje?
Nilipigwa shock. Kabini nimwamshe mwenzangu amwambie, inakuwaje babe? Mbona sielewi? Ndo akaniambia mimi nimepewa message na watu wa Voda, lakini baada ya kurudi mambo yakawa yanaendelea kama kawaida, lakini nilipata shock jamani.
Okay.
Nikawa nawaza itakuwaje? Wanafikiria nini hawa watu wa Instagram? Wanawaza nini juu ya sisi ambao ndo watumiaji? Yeah.
Nimekuwa na pia umevaa viatu virefu. Juzi tulikuwa shule kwenye uzinduzi wa Alikiba, anasema atakuja kupata na viatu virefu. Sijui vina shida sana kwa wanawake. Kwa upande wako iko vipi kuhusiana na viatu virefu na masuala ya lifestyle kama hivyo?
Mimi na enjoy, napenda sana viatu virefu kwa sababu vinanipa muonekano fulani hivi, yani nikitembea najikuta yani.
Sasa kama inaongeza kidogo urefu, maana unajua labda mtu mfupi anavaa viatu virefu kidogo ongeze muonekano wake kwa urefu.
Hapana, mimi kwangu iko tofauti. Mimi ukiniangalia mimi tayari mrefu. Yeah, kwa hiyo navaa viatu virefu kwa sababu I just feel comfortable na napenda the way nikivaa viatu virefu natengeneza catwalk fulani hivi. Yeah.
Unamwambiaje Shilole sasa katika hilo kwanza?
Shilole namwambia kama vimemshinda aweke pembeni, hamna hata shida, yani hamna dhambi, kwani kiatu si ni chake? Kwani hela si anatoa mwenyewe?
Ndio.
Kwa hiyo hamna dhambi kushinda kutembelea kiatu.
Okay, Rose Ndauka mwisho, una ukaribu wote na Jacqueline Wolper?
Wakazi wa kirafiki kwa mbali, yes.
Juzi juzi tumeona amevalishwa pete ya uchumba, siku za nyuma ameshavalishwa ni pete, ila ndoa zake, yani ukipo kwenye karibia na ndoa watu wanapotea. Wewe upo kwenye ndoa, una mtoto, unafurahia ndoa yako, una lipi la kumshauri hasa kwenye kipindi hichi baada ya kuvalishwa pete na pia sasa hivi ana familia yake mpya?
Oh, cha kumshauri rafiki yangu ni kuendelea kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kwa sababu binadamu tunapanga, lakini Mungu pia naye ana mipango yake. Kwa kubwa ni la kumtanguliza Mwenyezi Mungu na Mungu ataleta heri zake. Yeah.
Watu wanajaji sana mahusiano ya mastaa huwa yana kashikashi nyingi sana, ila wewe umeprove watu wrong. Tunaona una furaha na ndoa yako, una furaha na mume wako, sijui umefanikiwa nini au kipi cha ziada ambacho kipo nyuma yako kuhusiana na hili?
Ah, mume wangu mimi he's my best friend. Kwa sometimes we argue, sometimes tunanuniana, sometimes tunacheka, lakini vyote vinabaki kwetu. Muda tuna furaha, sometimes hatuonyeshi watu kwamba tuna furaha, lakini sometimes tunapo argue hakuna mtu anajua, inabaki between mimi na yeye. Na muda pia tunaponuniana inakuwaga between mimi na yeye, na watu wengine wote hawajui. Kwa hiyo maisha sio kila siku watu watakuwa wana furaha. Yeah, kwa hiyo ups and down ni kitu cha kawaida, lakini all in all mnatakiwa mkeep ile privacy ya mahusiano yenu. Kama mmeamua kupiga picha kupost it's okay, lakini kuna ile privacy kabisa ya mahusiano inatakiwa iwe binafsi between wewe na mwenza wako.
Rose Ndauka, nitakuwa nataja jina la watu wako wa karibu mmoja, utakuwa unamtolea unavyomfahamu au sifa yake ambayo sisi hatuifahamu, wananchi wa kawaida pia hawajui kuhusiana na huyo mtu. Hafifu kwanza.
Ah, mume wangu very wise man, very understanding man.
Gaza.
Gaza stubborn boy.
Wema Sepetu.
Oh, Wema Sepetu, she's kind of very lovely girl, yes.
Johari.
Johari ni dada mkubwa, yani ana act kama dada kwa sababu yeye ni dada. Kwa mara nyingi ninapokutana naye mimi namuona ana ule udada ule.
Aunty Ezekiel.
Aunty Ezekiel, yeah, Aunty Ezekiel I can't judge, yani siwezi kumuelezea sana.
Irene Uwoya.
Irene Uwoya ni mtu ambaye ni disminder, ana mind her own business. That is what I know.
Esha Buheti.
Esha Buheti ni mwongeaji, yani ni mtu ambaye anapenda kuinteract na watu. Yeah.
Rosary.
Rosalie, she's the baddest girl, what I love from her. Na alafu pia ni mchapa kazi, mpambanaji, ni mtu ambaye anajiamini. Kwa hiyo yes, napenda anachokifanya.
Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto, very beautiful girl, lady. Alafu pia ana courage ya kufanya kitu anachotaka kufanya. Yeah, that is what I see from her.
Oh.
Yeah.
Basi plani zako share nazo basi kwa kufunga mwaka 2021, wewe utatarajia nini zaidi?
Ah, watu watarajie tu magoma makali, mavitu makali, nini na nini ya.
Pamoja na dude la Harmonize.
Hilo utaliongelea wewe.
Asante sana Rose Ndauka.
Asante sana, nashukuru.
Kuna vitu.